Mama, mama mwenye nyumba ni mtata, kila siku maneno hayaishi mama, kila siku ugomvi hauishi mama, kila siku maneno hayaishi mama.
Oya sister, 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 sister.
Vipi?
Habari yako?
Poa.
Vipi mzima?
Mzima.
Uko kabisa. Oh, unajua nimekupenda. Nataka nikuone nikuweke ndani. Unasemaje mtoto mzuri?
Unasemaje?
Unashangaa nini? Twende ukanyonye maisha.
Kweli mwaka mpya mambo mapya.
Ndio kama hivi, umepata bwana mpya uende ukale maisha.
Mimi uniweke ndani.
Usijali utakaa sawa. Kaa hivi niachie nyumba yako.
Ah, we sio kweli.
Sasa naogopa nini? Usijali kutakucha. Usijali bwana. Nifikirie fikirie basi. Mzuri kama jicho jicho.
Hapo kidogo nitakufikiria. Naandika namba yangu. Wewe niandike.
Mambo ndo.
Mume wangu, leo umenifanya nimeenda kazini bila kuoga. Nimekuja bafuni hapo, ulikuwa umeenda.
Muda ule naenda chooni nikamkuta mama. Sasa nilivyomkuta mama nikaweka ndoo pale, nikaenda nyuma hivi kuna mshikaji wangu alikuwa anapita akanistua. Sasa tukawa tunaongea. Sasa kumbe umeenda bila kuoga mke wangu. I say pole sana. Ndio maana nimerudi, sijachukua hata muda, nimerudi humu ndani sijakuona. Nikasema da mke wangu kaondoka. Sasa nikawa najiuliza nimechelewa kiasi gani? Kumbe umeondoka bila kuoga. Da, pole sana.
Haiwezekani mume wangu, wewe umeenda kuoga na ndoo. Basi ningeikuta hata ndoo nje. Kwa mshikaji umeenda na nguo za kuogea kweli, unaenda na kanga kwa mshikaji?
Ah, mke wangu ulikuwa umegafilika tu.
Nani anapiga simu?
Ah, achana nayo mshikaji.
Siwezi kuachana naye mshikaji kivipi unamtolea sauti?
Au mwanangu tu mmoja hivi.
Na mwanao mbona huwezi kupokea simu kama mwanao? Naomba upokee hiyo simu.
Sasa kwa mke wangu tunaishi siku zote hatuaminiani humu ndani.
Ah ah, naomba upokee hiyo simu. Ingekuwa mwanao ungepokea. Haiwezekani mwanao unamtolea sauti. Pokea tusikie nani.
Oa Juli.
Baby, mi Kemal.
Sasa sikiliza je, huo mchongo mwanangu, malizana nao kabisa mapema.
Hey, super, mimi sio Jay, mimi ni Kemal.
Mwanangu malizana nao watoto, ukishamalizana nao sawa.
Vipi wewe, mbona sikuelewi?
Ukishamalizana Wewe ukishamalizana nao mimi nitakuja, alafu maelekezo mengine tutafanya. Wewe wala usihofu ndugu yangu, nikwambia mchongo huo mwanangu, pesa hiyo.
Super, unajua unaongea na nani?
Hela hiyo mwanangu, pale mwanangu tusicheke na kima mwanangu. Huwa mchongo pesa huo mwanangu, usilale, usilaze damu. Mzee dua mwanangu fanya hivyo. Haya poa.
Kumbe alikuwa ni rafiki yako, umeogopa nini kupokea sasa? Yaani mume wangu siku hizi umebadilika sana.
Sikujisikia tu mke wangu.
Yaani umebadilika kiukweli. Hata mtaani watu wanasema mume wako sasa hivi ni wa tofauti tofauti na zamani. Yaani umekuwa mtu wa mademu. Kila mtu ananiambia wewe anatoka suna fulani, anatoka fulani. Mume wangu unakosa nini kwangu?
Sasa hapo ndo unaenda kufeli.
Unafeli nini?
Ina maana wewe maisha yetu ya kwangu mimi na wewe unaishi pasipo kuniamini mimi, ina maana unataka kuamini watu wa nje.
Mume wangu hapana mume wangu, yaani wewe mwenyewe unaona situations zinazoendelea hapo. Kiukweli umebadilika. Maisha mimi naona yanaenda kunishinda kwa kweli. Kweli yanaenda kunishinda.
Sasa shofu mwanamke kavurugwa.
Kila siku maneno hayaishi
Wewe huko ulikosafiri wewe sio bure huko, wewe umepata mwanaume unanitafutia sababu. Shakujua sasa subiri.
mama. Wapangaji nao usafi
Mimi mwanangu nimekuja hapa na kazi yangu nataka nifanyie.
Kazi ipi?
Kuna mtu nakwambia ananikera, yani nikiingia ndani na banika, nikitoka banika, yani hata sijajua yule mtu nimfanyie nini. Kwa lengo la kuja hapa nataka ukalichambie yule mtu. Si unanielewa? Yaani yule mtu nataka unichambie yani mpaka nijisikie raha. Kwa sababu mtoto mdogo lakini kaja na meno ya juu hata sielewi kama alizaliwa kibi au alizaliwa vipi. Kwa hiyo nimekuja kwako lengo unichambie yule mtu. Sasa nakusikiliza wewe.
Hilo limeisha. Kikubwa hapa maokoto. Si umeelewa? Hiyo ndo kazi yangu. Ndo kazi inaoneka mjini shoga yangu. Nadhani unanijua. Wewe sio mgeni kwangu.
Najua.
Upo? Kwa hiyo mwaga sera.
Shida hela tu. Mimi naweza nikatoka huko utokako nije wewe hapa nikupe kazi bila unajua ile kazi. Mimi usichana wangu mwenyewe nilikuwa moto. Mtani nikisema leo nachamba watu kuanzia wao mpaka makaburi ya kwao, kila kaburi tusi moja moja. Sasa mimi naweza nikakukausha koo bila kukupa chochote.
Sasa hilo bi mkubwa limeisha. Tuje kwenye maelewano. Na nilipa shilingi ngapi? Mimi hata sasa hivi nina uwezo wa kutoka hapa na nikafanya kazi mwenyewe, unanijua.
Yaani mimi ndo ninavyokupenda.
Nimechanganyikiwa kuliko
Yaani hapo mimi ndo ninapokupenda kwa sababu mimi namtaka mpangaji aliyechangamka. Yaani vile vitu vyako unavyovifanya mwanangu unanifurahisha, unanikosha. Wanasema muhamishe, siwezi kukuhamisha. Yaani kwa vitu kama vile mimi ndo ninavyovitaka, vitu mtaani kidogo kutaradadi mambo mengi mengi. Sio umekaa mtaa umepoa. Sasa yule mke wa supa. Yaani ninayekupa kazi hapa ni mke wa supa. Yaani yule nataka umsuuze mpaka ajue dunia ni kitu gani.
Yule alopooza kapo kalabwani.
Hapo hapo mwanangu. Yaani hapo ndo ninapokuelewa. Yaani yule nataka kama ukimchamba watu wa Swahili waseme yule ajione kama hajavaa nguo.
Hilo limeisha. Hilo mimi kazi yako naifanya vizuri, yani kwanza mwenyewe utapenda. Malipo.
Usijali. Kwenye pesa tu. Maana ajifanye mimi mtoto wa Kichaga, Mchaga atashinda na salamu mdomo.
Mchaga mshenzi tu.
Nimekwambia ukanifanyie kazi. Hey. Oje kwa.
Mimi hapa sitaki kuongea sana.
Hela mali. Shika hiki.
Sasa mbona hivi?
Nitakuongeza. Yaani ukimaliza kufanya kazi yangu ipasavyo. Yaani ukimsuhuza nikajisikia raha na kuongeza vitu mingi.
Hapana bwana.
Unataka bei gani?
Wewe yani mimi kazi yote nitakwenda kuifanya hapo. Unajua najichetua upo. Yaani kwanza nitakuwa nimeshavesha, yani kwanza nalewa, kwanza nakata kismati nusu. Si umeelewa? Ili mradi nisimuonee aibu.
Nakuelewa.
Maana yule kila siku mimi namuonea aibu.
Yaani yule kwa kutaka ili unisuuze, kwanza ukifika ukimchamba unapiga sarakasi.
Na
Alafu ukitoka hapo ukimaliza mimi nitakuongeza siku nyingine utakuwa na nitakupa 30,000.
hilo limeisha.
Hiyo 10,000 20,000 nitakupa.
Alafu sio kumchamba tu. Yaani nimchambe alafu nimwache. Sio kweli. Yaani mimi namkumuta yule mpaka atakufa.
Hey, yaani yule mume akirudi anamkuta analia.
Lakini nakufanyia kwa bei wewe tu, ila mimi nikiendaga kupiga show zangu nalipwa sio hela hii, sio 30,000.
Mimi mwenye nyumba yako mwanangu.
Hata kama mimi Mswahili sio kwa 30,000 shoga yangu.
Nimekwambia mimi mwenye nyumba yako kuna kipindi utakuwa makodi, mimi nitakusaidia. Sisi wenye nyumba kama sisi ndio tunatakiwa utulinde vitu kama hivyo unatumalizia.
Ah, kitoto cha 2000 hicho. Mambo vipi?
We koma, ina 2000 unataa haya. Umeenda na demu geto, umeshindwa kufanya chochote. Muangalie yule ndo alikuwa mtoto wa 2000, nikwambie mimi mtoto wa 3000 niweze, sijui unanielewa.
Ishakuwa tatizo hili. Tayari mambo yamesha nani tayari. Mungu, mimi nimekosea nini?
Kila siku maneno hayaishi mama, kila siku ugomvi hauishi mama, kila siku maneno hayaishi mama. Wapangaji nao usafi kufanya
Yaani wewe unanuka.
Mimi nanuka?
Umeona sasa? Ndio Kiswahili kinakawa kigumu. Mtu atipokuambia unanuka haina maana unanuka mwili au unatoa harufu. Kama mtu ukisikia kuna bwana ametia mkono katika biashara ya mtu, haina maana kashika. Unipilikana?
Ndio.
Embu angalia mtaani. Utipoenda sehemu yoyote ukasikia watu wanapigana, ukiuliza nani utaambiwa Sophie. Bado hapo kama haitoshi, utipoenda kwenye eneo lingine ukisikia watu wanatukanana mitusi ya nguoni, ukiuliza nani utaambiwa Sophie. Hapo hapo tena utiposikia mtu ameshikwa ugoni, mtu amefumaniwa na mume wa mtu na chochote, ukiuliza nani utaambiwa Sophie. Kwani wewe umekuwa nani? Kila kwenye tukio baya wewe, kila kwenye jambo baya wewe, wewe umekuwa nani? Kwa nini kila mtu azungumze vibaya kuhusu wewe? Ukiruhusu watu waongee vibaya kuhusu wewe kila siku, wewe huwezi kufanikiwa. Unipilikana? Unipilikana?
Ndio.
Pole ni neno tu. Samahani haiwezi kuponya maumivu uliyokawa umemsababishia mtu. Bado ataendelea kuumia. Lakini ukae ukikumbuka, damu sasa hivi sio nzito tena kuliko maji. Wewe angalia watu wanipowasaidia watu wengine kuliko ndugu zao.
Kwa hiyo wewe usije ukavumuliwa jambo huko ukajua una ndugu. Sofia, nanu mane mane alichofanya mambo haya. Njoo muulize mwenyewe nauya siku 21 tulizika polini na binadembe. Tena sio mchezo, watu wale wale watu waliboga likawepo. Sasa hayo mambo unafanya utakuja kuyamaliza mwenyewe. Tumia nguvu za kufanya kazi. Labda nikuulize swali. Tangia umeanza kazi ya umalaya hiyo, umefanya kitu gani? Sina kuuliza. Umenunua nini? Basi kama kitu hakina faida kiache. Mimi najua ulichokaa umefuata. Wewe umefuata ile hela na mimi ile hela sina. Njoo upate hasira ya kutafuta ya kwako. Mimi nimemaliza. Lakini maneno nilikuwa nakwambia yaweke kwenye akili. Tena ndio yafikiri vizuri na ukawe tafakari. Ufanye vitu vyenye faida, acha ujinga. Unaweza ukaenda. Tena hapo usije ukaja tena ukawa unakuja na kesi hapa za kijinga jinga hizo. Wewe nenda tu. Unielewe? Damu sio nzito tena kuliko maji. Damu sasa hivi nyepesi tu. Usiharibu mambo ukajua huku na watu. Wewe angalia watu walivyokaa wamekukataa. Wewe unafikiri kuna mtu atapenda tabia zako hizo? Wewe umekuwa nani? Kila mtu azungumze vibaya kuhusu wewe, umekuwa nani? Kumbe una nguvu tu. Sasa si upigane na maisha. Ondoka bwana. Hauna mimi ndio nataka kunipiga. Basi nipige. Na nunu umedachi. Mulibwa pamanga pano bwana. Tena uombe Mungu akwanja ije nguvu. Mkamulane mikono kuna yani bwana.
Mtaani kumekuwa ni gumzo. Mama, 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 mama. Mtaani kumekuwa ni gumzo mama.
Sio kibali. Kwako unajua wamevunja nazi.
Nazi? Afadhali maana shoga yangu nilikopo na maharage. Sina hata kiungio, sijui napata wapi nazi wala mafuta kula. Hapa nenda kuchukua na kuna naunga maharage yangu na kula.
Wewe acha kuvaa uchizi wewe. Nakwambia wamevunja nazi pale kwako, zile nazi uchawi. Wewe unawaza nazi kiungo.
Uona ndafia uchawi, mwenzako uchawi si andafii wala sifagilii. Cha kwanza siogopi. Nimerogwa toka tumboni kwa mama yangu. Uchawi ninadumu nao tangia nipo mdogo mpaka sasa hivi nakuwa natembea na uchawi na uchawi na shinda na uchawi na yaani shoga yangu naenda kukuna nazi, napika maharage na kula alafu nadunda. Mpaka 226.
Yangu hayo tu. Wewe nenda kaunge hayo maharage.
Mtaani kumekuwa ni gumzo. Mama, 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 mama. Mtaani kumekuwa ni gumzo. Mama, mama mwenye nyumba ni mtata.